Tarehe 31 mwezi huu, mahakama ya kusikiza kesi za ufisadi nchini inatarajiwa kutoa uamuzi wake kama itakubali upande wa mashtaka kuungana au kuunganisha kesi zote ambazo zinakabili washukiwa wa ubadhirifu wa pesa za umma katika sakata ya mabwawa ya Kimwarer na Arror.
Hakimu Mkuu Douglas Ogoti alisikiza pande zote mbili leo asubuhi, upande wa mashtaka ukisema kuwa katika ombi la kutaka kuunganisha kesi wameongeza washukiwa wapya na vile vile mashtaka dhidi yao. Leila Mohamed na taarifa nyingine kutoka mahakamani.
Waziri wa zamani wa fedha Henry Rotich na katibu wake Kimani Thugge walikuwa mahakamani na washukiwa wenzao kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi dhidi yao ambazo hapo awali zilikuwa nne.
So that the matters are heard as one under control file number 20.
Upande wa mashtaka umesema kuwa una washukiwa wengine wapya ambao wanatarajiwa kuorodheshwa kwenye kesi hiyo mpya na vilevile mashtaka mapya dhidi yao na wale waliofikishwa kotini awali.
And Your Honor, I request a period of 21 days to respond to that application.
Whether counsel can claim to represent parties who are not yet on record. Juxtapose that on Paolo Porcelli, who is already an accused person but has refused to take plea or present himself before this court.
Upande wa mashtaka umelalamia hatua ya kampuni ya CMC Ravenna na mkurugenzi wake Paolo Porcelli kutofika mahakamani, japo amri ya kufika imetolewa kitambo.
If they are introducing accused who have not been called out to take plea, then the threshold is not the same as an accused who has been called out and has not pleaded.
That's a different question, Your Honor, from the question that is being asked, produce your client on behalf of the court or on behalf of the prosecution.
Hakimu Mkuu Douglas Ogoti ataamua tarehe 30 mwezi huu kuhusu kesi hizo kufanywa kuwa moja.
No counsel will be allowed to withdraw.
Hapo awali alisema kuwa atatoa uamuzi kuhusu kesi inayomkabili gavana wa Samburu Moses Lenolkulal Ijumaa wiki hii.
I have found no reason to depart.
Katika kesi nyingine, Hakimu Ogoti alikubali ombi la upande wa mashtaka la kuongeza ushahidi mpya dhidi ya katibu wa zamani wa vijana Lilian Omolo na wengine.
Now
Leila Mohamed, NTV.